Mtazamaji wa Global TV, niko na Fortunatus, atatuambia Fortunatus nani?
Kasomvi.
Kasomvi, ambaye ni mkazi wa hapa South Africa, lakini pia ni raia wa Tanzania. Alihamia hapa South Africa muda mrefu kidogo, miaka kadhaa iliyopita nyuma, na yeye yuko hapa na ameshahamasisha watu wengi sana kuja kutazama mchezo huu kati ya Yanga dhidi ya Marumo, ama Marumo ambao ndio wenyeji dhidi ya Young Africa katika mchezo huu ambao utachezwa katika dimba la Royal Bafokeng. Mambo, nice to meet you kwanza.
Poa, habari za? Nice to meet you too. Ha?
Okay, yeah.
Nimefurahi.
Umetupokea vizuri sana.
Na
Ulijua kwamba Yanga wanafika na ukajiandaa, maana tumeona maandalizi yako ni makubwa sana.
sisi wa Tanzania ni wakarimu, tumeumbwa hivyo na tumekuwa tukizikaribisha timu nyingi, sio Yanga peke yake. Timu yoyote ikitoka nyumbani ikija hapa ijisikie nyumbani, na pia hata wenzetu wa Afrika ya Kusini nao pia ni wenzetu. Unaona, michezo ni umoja. Kwa hiyo ni kwamba tuko tayari na tulikuwa tayari. Niliwahi kupata mazungumzo kidogo na Mheshimiwa Gaudence Milanzi, balozi wetu. Balozi alisema alipenda sana ikiwezekana basi Sundowns wakutane na Simba, alafu Marumo hawa wakutane na Yanga, na hili wazo alikuwa nalo muda mrefu sana, na nashukuru kwamba limetimia kwa upande wa Yanga, na ni bahati mbaya tu kwa upande wa Simba, lakini nina imani kabisa kwamba soka la Tanzania hivi sasa linashamiri, na kama ulivyoweza kusikia ni kwamba timu zetu tayari ishaanza kupata mashabiki toka nje ya nyumbani. Yaani sasa hivi hata dabi yenyewe ya Simba na Yanga haizungumzwi kama ni dabi ya Kariakoo, sasa hivi ni dabi ya Afrika.
Yes, ya Afrika.
Unaona, eh? Kwa hiyo naweza kusema kwamba timu yoyote inakaribishwa, na hususan kama tutakuwa tuko hai na Mwenyezi Mungu anatupa uzima, tutawakaribisha na tutawapokea kama hivyo. Unajua sasa hivi vyombo, dunia iko kiganjani, ni kukumbushana tu, unajua nani yuko wapi, nani yuko pale, tunasaidiana katika kuanzia michezo, kijamii na hata pia kifamilia.
Yes. Na tuje kwa Young African. Hali ya hewa ya hapa ni baridi. Unaona Yanga labda watakuwa na changamoto kidogo kutokana na hali ya hewa hii, ama itawafavor zaidi Marumo?
Hapana. Hii hali ya hewa hapa kwanza, hali ya hewa ya hapa kwanza, Marumo hapa sio kwao. Marumo wanatoka Limpopo. Limpopo ni mbali kidogo kutoka hapa. Hapa ni North West. Unaona? Sasa ukitoka kule ukaja hapa ni hivyo. Labda hii ya kuja hapa ni katika hali ya kutafuta wataalamu wa masuala ya masoko wanasema wanatafuta kujulikana zaidi kwamba walicheza hapa wakacheza pale, wanabadilisha uwanja wao. Siku zote huo inakuwaga ni Peter Mokaba ambayo iko Limpopo.
Okay. Limpopo.
Zamani ilikuwa inaitwa Petersburg au sasa hivi inaitwa Polokwane. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba naweza nikasema kwamba hapa ni kama vile neutral ground. Neutral ground kwa sababu kwa Yanga na pia hata Marumo hapa sio kwao. Ukichukulia hivyo ina maana kwamba hii dunia ni yetu. Kwa hiyo naweza kusema mechi ya leo ni mechi ya kukamilisha zoezi, lakini ni mechi ambayo ina uhakika kabisa kwamba tunaweza tukafanya vyema, na hata Marumo wenyewe kutokana na jinsi ambavyo mimi naweza kusema kwamba Marumo naifahamu. Naifahamu tangu ilipoweza kuzaliwa, ilipotoka na vitu kama hivyo. Kwa sababu baada ya kutoka kuichukua Moruto FC wakanunua nafasi ya Wits University ambayo ni timu ambayo ilikuwa inacheza ligi ya soka ya hapa. Baadaye ile Wits jamaa wanaitwa Shakuma Sha Madidintila TTM ambayo ndio ilikuja, na bahati pale tulikuwa na mchezaji mmoja alishacheza soka Tanzania, Mavugo, alikuja akacheza pale, alifanya mambo fulani, lakini baadaye ndio ikaja wakanunua hawa sasa Marumo.
Marumo Gallants.
Kwa hiyo ni timu ambayo nimeishaiona tangu ikiwa inaenda ikibadilika, lakini kutokana na masuala ya kiuchumi na yafahamu kwamba wamekuwa wakipitia katika changamoto, na hususan lile pigo kubwa tulilopigwa dunia nzima la uviko limeleta matatizo makubwa, hususan kwa timu ambazo hazina wale wadhamini wakubwa, sababu timu kama Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Sundowns wanatumia makampuni mengi, makampuni mengi yanaweka fedha pale.
Okay. Yes. Mambo sana. Lakini Marumo tofauti kidogo.
Marumo ni tofauti, ni utasema one man show.
Okay.
Wakati mwingine yule bwana Abraham Selo anazidi, ni utasema one man show.
Okay.
Wakati mwingine yule bwana Abraham Selo anazidiwa, mzigo unakuwa mkubwa, na unaona hata juzi walimuomba Rais Cyril Ramaphosa ambaye anatoka Limpopo naye pia, wakamwambia mzee, tunaomba saidia jahazi sababu tunaona linazama.
Ikawaje sasa baada ya amewasaidia?
Na alisukuma mzigo, alisukuma mzigo, lakini mzigo haujasaidia kitu.
Okay.
Mzigo wa mama bado unamemeta namna hiyo.
Bado unawaka. Haya. Okay, mwisho kabisa labda cha kuambia Watanzania ambao watakuja uwanjani baadaye.
Yaani nasema vibe kama lote. Watanzania mlioko nyumbani Tanzania mmefanya nafasi yenu tano.
Pati yao ya.
Hii mmetukabidhi sisi. Na ndio maana kuna wakati kuna watu wanasema okay Fortu, kuna wengine wanasema okay mimi nasema narudi nyumbani, nasema kaa huko huko, kwa sababu tunahitaji watu wengi sana mtaani, watu kama sisi, watu kama ambao wengi, siko peke yangu, niko na watu wataonekana ni wengi. Yani naweza kusema tu mimi sio kama mimi, nina watu wengi sana, nina base na ndio wao wananiweka mimi kuwa Fortunatus Kasomfi. Siwezi kuwa mimi bila wao. Mtawaona kuna watu wametoka Namibia, kuna watu wametoka Lesotho, kuna watu wametoka Msumbiji, kuna watu wametoka yani sehemu mbalimbali, Botswana tangu jana wamefika hapa, na hii tulishaifanya hata katika timu ya taifa tukiwa Lesotho kule, timu ya Twiga Stars tumeshafanya katika mambo mengi. Kwa hiyo karibuni nyumbani, fanyeni vyema, sisi tutakuwa tupo tu, lakini mkituachia aibu hapa, ujue mnakuwa mmetuacha na baridi kama hivi unavyosikia.
Shukrani sana Fortunatus.
Asante.
Shoprite.